Tuko na huzuni lakini tena bado tuko na furaha. Leo tunasherekea Chebukati.
Sijui nilie na sijui nicheke cho kwanza na sijui nitafute nyama nikule.
Ne brother SB4 oli wa mutawaana nnyo. You are a man of season. You are a man of season. Brother SB4, you are a man of season. I love you so much.
Tumefurahia kukufa kwa Chebukati bwana Oria. Unaona kukufa kwa Chebukati, nilichinja kuku nyumbani kakula.
Nimefurahia sana kusikia Chebukati amekufa. My reasons being, our generation are suffering because of Chebukati.
Tuko na huzuni lakini tena bado tuko na furaha katika nchi yetu ya Kenya. Leo tunasherekea Chebukati. Nilisema tangu hapa, nilisema Chebukati amekufa, wakasema mimi ni propaganda. Usiku wa manane alisema Chebukati amekufa na wataki kusema.
What? Bro, what are you talking about, man?
Wakasema mimi ni mlevi. Amekufa, lakini Chebukati celebration yako hiyo nao usiku wa leo yako hiyo nayo leo hiyo leo usiku wa leo sherekea Chebukati usiku wa manane leo amesherekea. Nimepigwa teargas ya kutosha, nimevunjwa mguu ya kutosha, watoto wetu wamevunjwa mguu ya kutosha, lakini leo iko poa. Kimika usiku wa manane niko na furaha. Chebukati sasa hata sikupe akupe akikupanga hata hiyo mwili sizikwe haraka, iletwe. Tungeomba serikali ilete kila pembe, izunguza mpaka Mombasa, mpaka huko, mpaka huko, ipeleke huko bahari, tupe huko juni mwili chafu hiyo mwili. Naomba serikali, mwili ya Chebukati, mimi kama usiku wa manane, chukueni mwili ya Chebukati, zungusheni kila pembe za Kenya, mpeleke Kisumu, peleke Migori, peleka waka wale watoto walikufa, alafu muende mtupe huko kama Osama bin Laden, kwa sababu Yesu mtu. Hata watu walikuwa ni Chebukati. Naomba serikali William Samoei Ruto, hata kama alikutangaza, lakini yeye ndiye alikuwa na makosa juu tumbo yake alikuwa njaa, alikuwa njaa lakini hajakula. Sasa yeye nataka mtuzungushie kila pembe ya Kenya na celebration, alafu uende mtupe huko kwa bahari. Wewe sio mtu wa kuzikwa, sio mtu wa kuzikwa. Chebukati sio mtu wa kuzikwa, ni mtu kutupwa kwa bahari huko. Mimi kama usiku wa manane, Chebukati ni mtu wa kuzikwa kwa bahari huko, ndio hiyo laana isiturudie. Maana akizikwa tena kwa kaburi, bado kwa hiyo mbegu itakuwa tu hiyo mbegu itamea. Chebukati amekufa ama hajakufa? Si amekufa ama hajakufa?
Kunradhi.
Sijui nilie na sijui nicheke cho kwanza na sijui nitafute nyama nikule. Chebukati naja kufa leo.
Alikufa kitambo.
Chebukati alikufa 2022.
Ameozewa kwa
Siku yenye aliibia Raila pap ndiye alikufa.
Hakuna, Chebukati alikufa kitambo.
Sijui nilie Chebukati, Chebukati. Chebukati. Wewe unafikiria watu wangapi wamefurahia Chebukati amekufa?
Na bado tuko na furaha. Kenya wanasherehekea. Yaani since kumekuwa na electrical commissioners, tunaanza na nani na Kivuitu, tunakuja kwa Hassan. Leo tunasherehekea Chebukati. Nilisema tangu hapa kwa bunge pale kwa kiwanja, wakasema mimi nadanganya. Nilisema Chebukati amekufa, wakasema mimi ni propaganda. Usiku wa manane alisema Chebukati amekufa na wataki kusema, wakasema mimi ni mlevi. Chebukati amekufa ama hajakufa? Ndio, mwili sizikwe haraka, iletwe. Tungeomba serikali ilete kila pembe, izungushe mpaka Mombasa, mpaka huko, mpaka huko, peleka huko bahari, tupe huko. Juu ni mwili chafu. Hiyo mwili, naomba serikali, mwili ya Chebukati, mimi kama usiku wa manane, chukueni mwili ya Chebukati, zungusheni kila pembe za Kenya, mwende mtupe huko. Mwende mtupe huko kama Osama bin Laden. Kwa sababu kiasi hata watu walikuwa ni Chebukati. Naomba serikali William Samoei Ruto, hata kama alikutangaza, lakini yeye ndiye alikuwa na makosa, juu tumbo yake alikuwa njaa.
Na I want to warn Kenyans. Usije hapa kufurahia kifo cha mwenzako. Saa hii kuna watu watakula nyama, umesikia venye wamesema, wengine watakula samaki, lakini jua we pia utakufa siku moja. Na hiyo ni njia ya ulimwengu. Mungu aliumba kila binadamu atakufa, na Mungu mwenye ako juu anajua mbona Chebukati amekufa leo hii. Wewe unakuja hapa kudanganya Wakenya eti Chebukati alikufa kitambo. Labda wewe ndio umekufa kitambo na hujui. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, ukiona mtu yeyote analia, anafurahia Chebukati amekufa, jua hao watu walishindwa uchaguzi. Chebukati aliwashinda uchaguzi. Chebukati hakuwa anapiga kura. Wakenya ndio walipiga kura 2020, 2022. Alafu akatangaza mshindi. Alafu unapata watu hapa wanasema ati Chebukati amekufa sababu ya elections. You must use your common sense. Death is natural. Hakuna mtu ambaye anakufa kwa kupenda. Aliye juu ndiye anajua mbona mtu akufe. Hamwezi kuja hapa mumeshindwa na uchaguzi. 2022 mmeshindwa hapa, mnaanza kusema Chebukati amekufa sababu. Bwana, hata nyinyi mtakufa. Wewe furahia leo Chebukati amekufa, wewe pia kesho utakufa. Chebukati hawezi tangaza. Chebukati alikuwa kazi. Saa hii angalia, IEBC iko vacant. Commissioner ama chairman atawekwa huko. Mtashindwa tena, mtaanza kusema wewe pia utakufa. Hata wewe sema, hata wewe pia utakufa. Yeyote anasema mtu yeyote atakufa, pia wewe kumbuka utakufa. Because hatuwezi ishi hii Kenya. Kenya ni ya kila mtu. Na Mungu akichukua maisha ya mtu ako na sababu mbona amechukua nini, maisha ya mtu. Na mimi nashangaa, saa hii ni jamii moja inafurahia kifo cha Chebukati. Why? Because mlishindwa uchaguzi. Hamwezi shindwa uchaguzi, mnaanza kuwekelea Chebukati. Mulikuwa na Wakenya, Mlikuwa na system, mlikuwa na serikali na kila kitu. Mbona hamukushinda? Chebukati amekuja hapa amekufa, mnaanza kufurahia. You must use your common sense, bwana. Hamwezi pima watu akili. Let Chebukati rest in peace. You also you will die and you will rest in pieces venye unasema Chebukati atakufa. Kumbuka wakati unasema Chebukati akufe vibaya ama aende baharini. Huyu mtu ako na watoto, huyu mtu ako na ndugu zake, ako na cousins all over. Chebukati anajulikana. Wewe tu unajulikana hapa Jacaranda peke yake. Chebukati is well known.
Very much. Mimi naitwa Nuru Okanga. Nataka ni react kwa hii story ya kijana Chebukati. Nimeona kijana Chebukati anaongea, anasema ati oh, Nuru Okanga sijui wana hao Moshi ati mumeingiza hii kitu kifo ya baba yetu kama politics. Sisi tunajua hiyo ndio maombi tulikuwa tunaomba usiku na mchana. Kama mimi Nuru Okanga, ukiibia Raila Odinga uweze survive. Na nilisema na narudia, nataka niende milimani niombe kanza nisukume kwa hiyo boma yenu, kanza iwakule. Hii shida tuko nayo ni baba yenu alileta. Mbona hamkuambia baba yenu ile wakati umekosa? Mbona hamkutokea kwa media mseme baba umekosa, ungefuata sheria? Saa hii ndio baba yenu amekufa, tukiongea mnatokea kwa media kusema unajua watu wa Jacaranda sasa Nuru Okanga, Omosh wana hawa wanaongea mbaya sijui nini. Tutaongea na bado kuongea, tutaongea. Tumefurahia kukufa kwa Chebukati bwana Oria. Unaona kukufa kwa Chebukati, nilichinja kuku nyumbani kakula.
Ulicelebrate.
Nilicelebrate kukufa tu kwa Chebukati, kwa sababu Chebukati hizi mashida tuko nazo, yeye ndiye ameleta, hakuna mtu mwingine, Hakuna mtu mwingine.
Msaliti.
Chebukati ndiye ameleta hii shida, na mimi nataka niseme, wakati Mungu umechukua Chebukati kule mbinguni, mgeuza akuwe nyoka, tembelee tu mpaka ile siku miaka 100 ikiisha, ile siku Raila atakuja huko, waende kotini kwa mbao, Chebukati aulizwe kwa nini uliibia Raila Odinga. Chebukati kufa kufu. Chebukati hajakufa bado, kufa kufu, hujakufa nini? Watu wanalia huko, hata Eugene Wamalwa alikuwa huko akasema tunatoa rambirambi zetu kwa Chebukati. Watu walicheka wakasema achana hiyo takataka. Sio mimi wa kwanza kusema, hata watu kwao hawakusikia mzuri. Mimi nataka niambie wewe kijana wa Chebukati, najua baba yako amekuachia madola, pesa mingi sana. Watu wezi nitisha na hiyo pesa na kizungu. Kama wewe unajiweza, kuja tuonane na wewe mtu kwa mtu, tutafutiwe ringi mahali, si Jacaranda. Jacaranda naweza kukupiga waseme nimekuwa home ground. Tunataka tuende nje ya ground, si Jacaranda, tuende Nyayo. Hapa Jacaranda munaweza sema nimekuwa home ground, advantage ya home ground. Mimi sitaki home ground. Tuende Kasarani ama Nyayo ama Stadi. Nikuchape nikung'oe meno. Mbafu wewe. Unani address kama nani? Na baba yako ameleta shida hii Kenya. Ala, wewe unafikiria wakati baba yenu alikuwa ananunua nyama, friji nini mkikula, sisi tunakula hizo. Tunakula hizo. Tuko na shida. Vijana waendi shule, wamama hawajaolewa, wakinapo Oria hawajaoa, wako na shida. Usimuone amevaa hivi ufikiria ameoa, ana mtu juu ya stress. Ataoa bibi akule mawe ama ataoa bibi akule sufuria bila chakula juu ya Chebukati. Na unaona pia miaka inasonga, ako na 35. So Chebukati umeleta shida, eh? Watu hawajaolewa kina Ndinda hawana watu, wanapata maboyfriend wanawachwa, eh? Sisi tunasikia vibaya na tunasikia uchungu. Majoka akiwacha Ndinda, tulisikia vibaya juu ya hii story ya Chebukati, na sisi tumechoka na tunasema Chebukati kufa kufu, kufa kufu, kufa kufu kufu, kufa kufu kufu.
Imefanya mazi ya
Ndio unaona hata Raila Odinga hajatuma rambirambi, na baba usitume hiyo haikuhusu.
Amebaki huyu kiwete mwenye anaenda na wheelchair, anaitwa Isaac Hassan. Wewe Isaac Hassan, before ukufe utakula mafi yako kwanza. You are eating the kinyesi ndio ukufe. Juu huwezi fanyia Raila mabaya. Kenya tumehangaika, watu wamekufa juu ya election, ubaki ukuwe sawa. Mko na pesa na mnaenda kwa wheelchair. For which purpose? Useless idiot. Tesekeni kabisa. Ndio mjue Raila Odinga ni Raila Odinga, Mungu wa pili. I rest my case about Chebukati. Mwisho. Tuliona jana baba aliland.
Brother SB4, oli wa mutawaana nnyo. You are a man of the season. You are a man of the season. Brother SB4, you are a man of the season. I love you so much.
Kuaga dunia kwa Chebukati, hiyo naomba sana ni furaha yangu. Wakati ametusumbua sana kutoka nyuma, ambayo alikuwa anaibia Raila Amolo Odinga kura. Mi naomba sana, hiyo ni ukweli, wacha tangulie, hata sisi tunaenda hapo chini. Chebukati, naomba lala salama, endeni salama. Hata mimi nitakufuata.
Oh.